Unavyotamani kuanza biashara, unaweza kuwa unajiuliza swali, mimi nitapata wapi wateja? Hili swali ni la kila mfanyabiashara anayetamani kuanza biashara, anayetamani kuanza career, anayetamani kufanya chochote. Iko hivi, kadri watu wanavyojua unatoa huduma fulani, ndivyo asilimia kubwa inavyoongezeka ya watu kuja kununua kutoka kwako. Kama watu hawajui kabisa wewe unatoa huduma fulani, sahau kabisa wewe kupata matokeo juu ya huduma hiyo. Namaanisha nini? Iko hivi, kama wewe uko hapo, hakuna mtu anayejua huduma yako unatoa, bidhaa unazouza, hamna mtu atanunua. Iko hivi, bidhaa unazouza ama huduma unayoitoa, watu wanaitaka. Wapo watu huko wanaitamani vizuri kabisa wapate hiyo huduma, lakini hawajui kama wewe ndo unayo, na watajuaje bila wewe kuambia? Kwa hiyo inabidi lazima uambie kwamba mimi na huduma fulani, mimi na kitu fulani nakiuza, kitu mnachokitafuta mimi nacho. Ukiwaambia hivyo, hapo itakuwa rahisi kwa watu kuweza kuja kununua ama kuja kufanya biashara na wewe, kwa sababu wanajua upo. Hamna mtu atakaye kuja kufanya biashara na wewe kama wewe wao hawakujui kama wewe ndiyo mtu mwenye hiyo biashara. Ili watu waje kununua kwako, ili watu waje wafanye biashara na wewe, hakikisha watu wanakufahamu kwamba wewe ndo mwenye hiyo huduma. Kitu ambacho hujui ni kwamba watu wapo wanahitaji huduma yako, ni vile hawajui namna gani wewe ndo unatoa hiyo bidhaa. So make sure wanakufahamu. Hapa ndo unakuja kwenye kitu kinaitwa marketing, kufanya matangazo, na kuna njia almost tano za kufanya matangazo. Kuna cold calls, yani kupigia simu. Cha pili, door to door, kuwafuata kwa miguu, namwambia mimi nafanya huduma hii. Cha tatu, email, kumtumia mtu email, hey, mimi nafanya 1 2 3. Cha nne, messaging kwa kutumia njia ya WhatsApp pamoja na bulk SMS, kutuma mtu ujumbe. Cha mwisho ambacho ni cha bei rahisi kuliko vitu vyote ni social media marketing, kutumia mitandao ya kijamii kufanya content. Kama mimi hapa ninavyofanya content, hii inakuwa ni rahisi kuwafikia watu kuweza kujua mimi nafanya kitu gani. So the more watu wanafahamu unachokifanya, ndio the more unaweza kutengeneza mauzo juu ya kitu chako. The more watu wanafahamu nini unafanya, ndio the more unajitengenezea nafasi kubwa zaidi ya kufanya mauzo. Wakikufahamu watu 100, tunasema at least 25 watanunua. Wakikufahamu watu 200, at least watu 50 watanunua. Wakikufahamu watu 100,000, tunasema at least watu 25,000 watakuwa wateja wako. Sasa hii inakuwa rahisi. So the more numbers wanakufahamu, the more watu wateja wanakuwa wengi kwenye biashara yako. Usijiulize napata wapi wateja, usijiulize napata wapi watu wakuja kuinvest kwangu, usijiulize napata wapi biashara. Hakikisha kwanza watu wanafahamu wewe unafanya biashara hiyo. So hili swali la napata wapi wateja, jibu lake ndio hilo. Make sure watu wanafahamu nini unachokifanya.